Diamond Platnumz ni mdogo wangu na tumezunguka nchi hii tukifanya show, hatujawahi kugombana. WCB hatujawahi kugombana, hatujawahi kudhulumiana. Hiyo waga nazungumza ukweli. Lakini Diamond Platnumz amechukua wimbo wangu wa Cheka Kidogo. Sawa, watu wanaujua cheka kidogo nione wako mwanya, ai ukitabasamu shori napata amu, ai tingisha kidogo mtu mzima ni date. Huo ni wimbo wa Cheka Kidogo. Alafu bridge ya huo wimbo unasema kiwango kiwango babu. Yeye ndo kaichukua akafanya kwenye wimbo wake na Koffi Olomide bila kuniuliza mimi nikiwa Mwanza na umo. Kwa hiyo isifikie hatua wewe ukijisikia tu unachukua wimbo wa mtu bila mawasiliano. Hata BASATA nimewapigia simu wakasema ni haki ya kulipe COSOTA hivyo hivyo. Kwa hiyo mimi sitaki kufika kule, kama ana adabu anitafute, kwa sababu huwezi tu mtu kaamka unaingia studio unachukua wimbo wangu. Tusifikie hatua hiyo, lazima tuheshimiane. Wewe unachukua wimbo kiwango kiwango babu, ule ni wimbo wangu unaitwa Cheka Kidogo Nione Wako Mwanya, ai ukitabasamu shori napata amu. Huo ni wimbo wangu, alafu wewe unakuja kuuchukua unautumia kwenye wimbo wako na Koffi Olomide, ushanaelewa? Alafu mimi niko Mwanza naumwa, hata hujanitafuta. Hiyo sio heshima. Kwa hiyo mimi ninachomuonya hapa, asiponitafuta najua cha kufanya. Ile ni haki yangu na niko tayari kufa kwa ajili ya haki yangu.
Nilizungumzia hilo jambo.
Nilikuwa nimewapa muda, nikampigia simu Babu Tale akajifanya yuko bize. Saidi Fella nikampigia kipindi hicho Diamond na kina Sallam SK wako Ulaya. Babu Tale alichoniambia wote wako Ulaya, nimebaki tu mimi Tanzania, wakirudi tutayazungumza. Mpaka leo ni kimya. Kwa hiyo taarifa hizo hata Romy Jons Zeala DJ anajua. Wote niwampigia Romy Jons, nikampigia Saidi Fella, nikampigia na nani na Babu Tale. Kwa hiyo mimi nikawa nasubiri majibu yao. Ushanaelewa vizuri? Kwa hiyo na mpaka sasa hivi nimeamua kulizungumza kwa sababu huo wimbo toka niko Mwanza mimi naumwa. Na usikia hata boda boda zikipita jirani na nyumbani ule wimbo unachezwa. Ni wa kwangu. Ile bridge ni ya kwangu. Ndio ile kiwango kiwango babu ni ya kwangu. Kwa hiyo wao wanajifanya hawaleti majibu. Mimi mwenyewe ni mwenda wazimu. Na mimi toka nimezaliwa sijawahi kumpeleka mtu polisi. Yaani mimi mwenyewe namalizana na wewe tu. Yaani mimi namalizana na wewe. Sina haja hata kupeleka polisi. Ni vile vile mimi nilivyoimba kiwango kiwango babu, na yeye kwenye wimbo kaimba hivyo hivyo. Yaani ile nyimbo na Koffi wameanza mwanzo mwisho, walipofika mwishoni, na ndio ile nyimbo ikipigwa sehemu yoyote watu ndio wanasubiriaga hapo, ndio kwenye utamu.
Kwenye show.
Kwenye hiyo nyimbo ya show. Kwa hiyo Watanzania wanaijua cheka kidogo ni cheka kidogo nione wako mwanya, hata COSOTA BASATA ipo ni ya kwangu. Yeye ndo kaja kutoa nyimbo yake na Koffi Olomide ndo akachukua hiyo, tunaitaga ni bridge, yani kama daraja la kufikia chorus ya mwisho.
Napitia hapa hapa nilipe mamilioni.
Taarifa, yani heshima tu. Mimi waga sina dhiki. Sinaga dhiki za hivyo, sinaga tamaa. Mwenyezi Mungu alishanikataza tamaa, lakini napenda heshima. Yaani hata ile simu tu, oya bro, Wasafi wananiheshimu sana bro, tunafanya hivi na hivi fresh. Lakini wewe usichukue kazi, kwa sababu kama Diamond kachukua ile, kuna mwingine unaweza ukaja ukakuta kachukua Tentemente Simika Mzizi. Zile ni kazi zangu ambao ni urithi wa watoto wangu baadaye.
Okay, mtu anaweza akasema kwamba Konki kwa nini asione kwamba Diamond amemappreciate, huenda amechukua hiyo nyimbo ameiweka pale iko kionjo, anaweza karudi Konki kwenye game. Yani kama anamheshimu legend
Hujanielewa point. Nimezungumza hapa dharau tu za Babu Tale na huyo Saidi Fella. Taarifa wanazo lakini hawajaniletea majibu, na wao ndio mameneja. Mimi naongea na meneja, sio msanii. Sio, unanielewa point? Naongea na nani?
Na meneja.
Lakini toka mwaka jana mwezi wa 10 taarifa wanazo. Leo ni mwezi wa ngapi? Leo 2024.
Mwezi wa 8.
Mwezi wa 8. Nitoka nilivyotoka Mwanza nikaja hapa nikiwa naumwa, ndo niliwapigia mimi simu. Kwa hiyo maana yake kama niliwapigia simu alafu hamna majibu, maana yake mnadharau.
Lakini wengi wanaweza kusema kwamba labda Konki Master unataka ukubwa kupitia kwa Diamond Platnumz, na Diamond ukimgusa lazima uende mjini.
Nisikilize vizuri. Mimi sijawahi kutegemea mtu kusikika. Show ya Kongo umeiona. Nimeenda na Diamond. Yeye ana jina lake na mimi na jina langu. Mimi huko anakozunguka Ulaya nazunguka kila siku.
Kwa hiyo hutaki
Kama East Africa yote mimi najulikana, napiga mashow makubwa. Shanaelewa? Kwa hiyo simtumii yeye kusikika. Mmeona show iliyofanyika Kongo, yeye alikuwepo pale. Si nilikuwa mimi? Mbona watu walijaa uwanja mzima? Mimi nikidondoka Italy tu pale watu wanajaa, nikidondoka Marekani watu wanajaa. Nikiingia Zambia, Malawi, kwanza wewe unanizidi nini?
Diamond sema kuzidi hela.
Hizo hela kusikiliza. Unasema amenizidi nini?
Hela.
Amenizidi hela. Hizo ni hela zake na Mama Dangote azinusu, na mimi na hela, ndio maana silalagi njaa.
Unataka upitie upepo.
Mimi nimeumwa, ulishai kusikia nimepiga mayowe naomba msaada toka 2021? Umesikia naomba msaada wa matibabu? Ulishasikia nawaambia wasanii nichangieni? Ulishai kusikia napiga mayowe naomba msaada? Mimi kuanzia hata sasa hivi nina uwezo tu nyinyi hapa nikatoa namba yangu ya WhatsApp kwamba naomba msaada sasa hivi, utashangaa watu mpaka Marekani, Ulaya wananichangia hapa.
sawa hapo hapo. Unafahamu kabisa kwamba Diamond ndiye Lion wa Bongo Flava Tanzania. Sasa ukigusa mtu anaitwa Lion ni lazima upate manufaa kidogo.
Mimi ni mamba kandaziwa, yeye ni simba wa Tandale. Si umeelewa? Mimi ni nani? Ni mamba.
Kwa hiyo Mamba na Simba mnachuana sasa hapo.
Ndio nakwambia sitegemee, kwa sababu hata wakati mimi nimerudi na Konki ilipromotiwa na Wasafi, ndio Watanzania watakiwa waelewe. Nilirudi na Konki kipindi kile, wenyewe nilivyokuwa na hiti na Konki ndio wakaleta shobo tuwepo kwenye Wasafi Festival. Sio mimi niliwaomba msaada.
Na watu wanakuambia kwamba Diamond anaga desturi ya kuwajibu watu. Alikuwepo Chidi Benz akalalamika sana. Diamond akachukua ngoma yangu nini na nini na nini, hakumjibu. Huenda hata wewe unacholalamika hapa Mondi hawezi kukujibu.
Hujanielewa point. Maswala ya Chidi Benz na yeye watajijua kule. Ila mimi nazungumzia kwamba liwe onyo kwa msanii yoyote kuchukua wimbo wangu bila taarifa.
Kwa hiyo hapo hapo unamuonya Diamond au unataka haki yako?
Hujanielewa vizuri. Haki wa BASATA wameniambia ni lazima ulipwe, COSOTA wameniambia hivyo kwa sababu na nyimbo naitambua. Lakini nikawaambia haya tunaweza tukiamaliza sisi wenyewe. Lakini Said Fella Babutale hawaja respond kunirudishia majibu.
Wewe hasira zako Konki ni hasira za ama meneja kukupuuza.
Yes, dharau tu ndio sipendi, na ndio maana mimi na heshima 100%. Ila ukiletea dharau na kupitia kama upepo.
Labda unadhani ile Shu ingekuwa ngoma yako ingefika wapi? Maana Diamond ile ngoma ya Shu imefika mbali sana.
Uja
Rekebisha kidogo, sio show, ni achi. Ni achi.
achi, yes.
Ah, okay, ile maana uliposema Shu mwanzoni nikajua kumbe ni achi.
Achi.
Okay, ile achi, okay sawa.
Achi, yes. Nisikilize vizuri.
Sawa. Ah,
Unasikia vizuri? Umeuliza swali kwamba ile nyimbo wamefanya na Kofi imeenda mbali na imeuza sana kwenye YouTube. Alafu unasema ingekuwa ya kwako ingefika. Unajua kama mimi redio ngapi na TV hazipigi muziki wangu?
Sifahamu.
Redio zote hizi zinazoandaa matamasha hawapigagi muziki wangu. Lengo lao nisisikike. Kwa hiyo mimi hata nikitoa nyimbo hapa Tanzania haichezwi kwa sababu huwa nachana ukweli. Na mimi I don't care na show zao na kupiga muziki wangu. Na ndio maana mimi nimetoka Kongo, si nimeenda na nyimbo za zamani. Kenya wananitaka kule, ama promoter top 5 wa Kongo wanaandaa show zangu za Burundi na Rwanda. Naenda na ngoma zangu za zamani, sina shobo na nyimbo mpya. Kwa hiyo wenye kutoa nyimbo mpya watoe, ila za kwangu zinaishi milele. Yes.
Kama Diamond akisema kaka, ni kweli nimetumia kionjo chako, naomba unisamehe, uko tayari kumsamehe?
Mimi ni son of God. Kusamehe ni wajibu, na Mwenyezi Mungu alisema samehe 7 mara 70. Ninachotaka tu wanitafute. Ila baada ya hapo nimetoka Kongo nitaenda BASATA sasa, kule ndo tutaanza kunuka. Yeah.
Kwa hiyo Diamond akikubali uko tayari kumsamehe kabisa.
Mimi nasamehe, na ndio maana nasema hivi, sijawahi kuwa na ugomvi na WCB. Msanii yoyote sijawahi kuwa na ugomvi naye. Kwa hiyo sihitaji hivi vitu.
Ushanielewa? Kuniletea dharau kwenye kazi yangu.
Twende ngo.